Habari yako mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Zile replies zimekuwa ni nyingi sana kwenye hili jibu la Mama Dangote kwa wale ambao wanamsakama kuhusiana na yeye kuandika ile caption siku ya jana kwamba Taiya ndo mtu pekee ambaye alikuwa akimtengea chakula Diamond Platnumz, ndo mtu pekee ambaye alikuwa akimnyoshea nguo Diamond Platnumz. Sasa amekwenda shule, Diamond kabaki na huzuni, kitu ambacho kikasababisha watu kujiuliza maswali kwamba kama Taiya ndo alikuwa anafanya hayo majukumu, je, Zuchu kama mke alikuwa anafanya jukumu gani? Sasa kuna huyu shabiki akaja akamwambia leo kwamba Mama Dangote, kwa sababu Mama Dangote ameposti video akiwa anaonesha makucha kwamba amepakwa rangi, amependeza na nini. Sasa huyu shabiki akamwambia kwamba Mama Dangote umependeza sana, lakini kwa ile video ya Taiya kusema ndio anamfanyia kila kitu mjomba wake, umewapa watu maswali mengi sana. Mzazi unatakiwa uwe na furaha, mwanao asilimia kadhaa ametulia sababu ya Zuchu, harukiruki hovyo. Hilo ni swala la kumshukuru Mungu kwa kweli. Lakini Mama Dangote akaja akamjibu huyu kwa kumwambia kwamba jamani, naombeni mnitue tena mnikome. Mtu akijamba umemjambia mtu, usiteme mate umemtemea mtu. Kwani hii akaunti nakatazwa kuposti? Hebu acheni ungese. Anasema bwana, tuachene na maisha yetu, tusitake kupangiana vitu vya kufanya kwenye akaunti yangu please. So hilo ndo lilikuwa ni jibu la Mama Dangote kwamba mtu asijambe amemjambia mtu, mtu asiteme mate amemtemea mtu. Kwani hii akaunti anakatazwa kuposti? Hebu acheni ungese. Mama huyu mama. Sasa maoni ya watu yamekuwa ni mengi, replies zile zimekuwa ni nyingi. Kama huyu hapa anasema Mama Dangote, naomba umposti mkweo na sifa alofanya mwanao akatulia kwa sasa. So huyu hapa anamuomba Mama Dangote amposti Zuchu na amsifie kwa sababu amefanya Diamond Platnumz atulie kwa sasa. Huyu akaja akasema kwamba Mama Dangote, waambie tena, waambie tena Bibi Tifa wasikupande kichwani. Huyu akaja akasema kwamba kwani Diamond Platnumz ni mtoto wako dada? Aliyemzaa hana noma. Huyu akaja akasema pia kwamba kwende na mandoa yake ya matakataka. Kwa nini huyu ameandika hivi? Haya. Huyu akaja akasema kwamba kwa nini mnamforce kuposti Mama Dangote? Mbona mama yake mzazi hamposti? Anasema ukimposti wewe si inatosha? So huyu hapa anasema kwa nini wanamforce Mama Dangote ndo amposti Zuchu na kumsifia kwamba eti kafanya Diamond Platnumz atulie? Why Khadija Kopa yeye hajawahi kumposti Zuchu na kuzungumza kuhusu mambo ya ndoa? Huyu akaja akasema Mama Dangote, pole sana mama, hao ndio binadamu na madhira yao, kutwa kuchunguza maisha ya watu kama vile wao hawana yao. Anasema puu, ila umaarufu ni kazi kwelikweli. So huyu hapa amesimama na Mama Dangote kwamba binadamu ndivyo alivyo. Wanadamu wana mambo mengi sana. Hawanaga jema wanadamu. Kwa hivyo huyu hapa anamwambia Mama Dangote awachukulie poa kwa sababu ni wanadamu na madhira yao. Huyu akaja akasema kwamba Mama Dangote usipaniki mama, down down down. Huyu akaja akasema kwamba ila watu, kuna baadhi ya watu humu watakuwa wametumwa humu. Kwa sababu kwamba Mama Dangote mimi nakukubali sana hapo tu. Wagu umenyoka sana. Mtoto ni wako alafu akupangie sababu ya kumfurahisha mtu wakati ukweli unaujua mwenyewe, tena wakutue kabisa. So huyu hapa anasema Mama Dangote hapaswi kupangiwa na mtu kitu cha kufanya kwa sababu yeye ndo anaujua ukweli. Na Diamond Platnumz ni mtoto wake. Kwa hivyo anajua kama kweli Diamond Platnumz ameoa au Diamond Platnumz hajaoa. Huyu akaja akasema kwamba hebu na wewe uachage huyo Diamond Platnumz, ulimuona kama ametulia, na mwanaume hatulizwi, anatulia anapotaka yeye. So huyu hapa anasema wale ambao wanakuwa wanadhani kwamba Diamond Platnumz eti kwa sasa katulia kwa sababu kamuoa Zuchu. Huyu hapa anasema sio kweli, mwanaume hutulia pale ambapo anataka kutulia yeye kama yeye. Huyu akaja akasema Mama Dangote basi mama basi.
Mama Dangote, ninachokupendea yani wewe ni jini mkata shombo, hunaga uoga wala sifa za unafiki, live bila chenga, upo sahihi kabisa. Kila mtu ana haki ya kusema anachokipenda kwenye akaunti yake, ili mradi tu havunji kanuni na sheria za nchi. Mama Dangote baluza mama, baluza, huna baya, mtoto originali wa Kariakoo, labda tu niwaibia siri. Mama Dangote akisema afungue saluni ya kusuka, sidhani kama atakuwa na mpinzani. Watoto wa Jangwani Kariakoo wanalijua hilo. Huyo mama ni anabaruza baluza balaa. Anasema wasusi, ungeeni naye vizuri, mjifunze mengi kutoka kwake. So huyu hapa nadhani maisha kwamba Mama Dangote alikuwaga ni msusi, au sio? Alikuwaga ni msusi. So anasema akianzisha hata sasa hivi saluni ya kusuka, hakuna mtu anaweza kumfikia. Huyu akaja akasema kwamba kwani unalazimisha, kwani mnamlazimisha mkwe gani amevuruga familia nzima mpaka Wasafi? Mimi siwezi kukubali mwanamke anivurugie familia yangu. So huyu hapa anasema kwamba Zuchu kavuruga familia nzima Mama Dangote, kwa hivyo hakuna haja ya kukubalika. Do. Haya. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba well put nyanya ya NJ, usikubali mbwa yeyote akupangie maisha. Zuchu is so mannerless. Anasema heri ya Tanasha Donna Oketch. Huyu akaja akasema wivu utakuua wewe. Huyu akaja akasema Mama Dangote umenichekesha. Hivi kwa nini jamani mnataka kupangia watu maisha? Kwa sababu kwamba mwambie mama wamezidi, waambie. Kwa sababu kwamba mbona watu mnampangia mtu maisha. Huyu akasema pia kwamba jamani hivi nyie mlikuwepo kipindi Diamond Platnumz anamuoa huyo Zuchu?